Nimepita-pita kwenye mitandao na kwenye vitabu mbalimbali, nikaona leo nikuandalie historia fupi ya mtu mashuhuri zaidi kuwahi kutokea duniani. Ni baharia, muuza vitabu, mchora ramani, mvumbuzi Christopher Columbus. Amezaliwa Agasti 26 mwaka 1451 katika mji wa Genoa huko Italia. Amefariki Mei 20 mwaka 1506 huko Valladolid, Uhispania. Eta mkuu na amiri ambaye aliongoza safari zake nne za kupitia Atlantic ambazo zilikuwa ni mwaka 1492 hadi mwaka 1493. Pia mwaka 1993 hadi mwaka 1992 96 ikawa ni safari nyingine ya pili kabisa kupitia Atlantic. Lakini safari ya tatu ikawa mwaka 1498 hadi mwaka 1500 kamili. Na safari ya mwisho ambayo ni ya nne ilikuwa ni mwaka 1502 hadi mwaka 1504. Safari hizo zilifungua njia kwa ajili ya uchunguzi wa Ulaya, unyonyaji na hata ukoloni wa Amerika. Unaweza ukawa unajiuliza, je, Columbus alikuwa wa kwanza kugundua Marekani na visiwa vya Caribbean? Walikuwa wengi wanaojua kwamba Columbus alikuwa mgunduzi wa kwanza kufika Amerika. La hasha, yeye alikuwa miongoni mwa wagunduzi wa mwisho kufika Amerika. Miaka mitano kabla ya Columbus kufika Amerika, kundi jasiri la Waviking lililoongozwa na Leif Erikson lilifika Amerika ya Kaskazini na kuanzisha makazi. Christopher Columbus kwa muda mrefu ameitwa mvumbuzi. Wakati ulimwengu mpya, Columbus alifanya safari zake za kuvuka Atlantic chini ya ufadhili wa Ferdinand wa pili na Isabella wa kwanza. Wafalme wa Katoliki wa Aragon, Castile na Leon katika Hispania mwanzoni walikuwa wamejaa matumaini na tamaa, tamaa iliyofurahisha kwa sehemu ya jina lake. Admiral of Ocean Sea alipewa mnamo mwaka 1492 na ruzuku zilizoanzishwa katika kitabu cha mapendeleo, rekodi ya vyeo na madai yake. Kipindi kati maadhimisho ya miaka 100 ya mafanikio ya Columbus mnamo mwaka 1892 hadi mwaka 1893 na yale ya karne ya mwaka 1992 iliona maendeleo makubwa katika udhamini wa Columbus. Kulingana na ufahamu wa zamani, uvumbuzi wa bara la Amerika ulikuwa ushindi mkubwa ambao Columbus alitimiza. Sehemu ya ushujaa katika kutimiza zile safari nne za baharini, kwa kuwa njia ya kuleta faida kubwa kwa Hispania na kwa nchi nyingine za Ulaya. Na katika kufungua Amerika kwa makazi, idadi kubwa ya wasomi kinukuu Agano la Columbus la mwaka 1498 na nyaraka za kumbukumbu kutoka kwa Geon na Savona wanaamini kwamba alizaliwa Genoa katika familia ya Kikristo. Hata hivyo, imedaiwa kwamba alikuwa Myahudi aliyeongoka na kwamba alizaliwa Hispania, Ureno na kwingineko. Columbus alikuwa mwana mkubwa wa Dominico Colombo, mfanyakazi wa pamba na mfanyabiashara wa Gerson. Kazi yake kama baharia ilianza vyema baada ya kunusurika kwenye ajali ya meli kutoka Cape Saint Vincent kwenye sehemu ya kusini ya magharibi ya Ureno. Mwaka 1476 alijikita katika Lisbon pamoja na kaka yake Brother Woods. Wote wawili walijaliwa kama watunga chati, lakini Columbus alikuwa mjasiri wa bahari hadi alipofika safari zake za kugundua Marekani na visiwa vya Caribbean. Makala hii imesoma kwako na Ibrahimu Mgaza na imeandaliwa kwako na Hija S.